Mke wangu. Jamani, mke wangu. Mke wangu jitahidi. Jitahidi basi. Jitahidi sasa mimi nifanyeje?
Mama ngwe.
Jitahidi basi. Jitahidi basi. Nipe support basi na mimi angalau niweze kufikisha hospitalini.
Mungu amelalamika, amehangaika, amepiga kelele.
Mweje. Damu tena. Kuna majirani. Jitahidi basi mke wangu. Jitahidi basi nikupeleke hospitalini. Jitahidi basi. Hauwezi nini sasa? Usilalamike basi. Sasa watu wanasema kwamba umekweje?
Ndugu zangu, najua inauma sana. Ya kumbeba kumpeleka hospitalini, basi madaktari kwenye jitihada zao akasema kwa kweli tunaweza tukashindwa kuokoa nafsi zote mbili, kwa sababu alivyodondoka amedondokea tumbo. Na madaktari walivyojitahidi, wamepambana kila kitu walichokifanya, wamesema jitihada zao zimefikia mwisho. Mke wako anaweza karudi katika hali yake ya kawaida, lakini kiumbe cha ndani kwa kweli inashindikana. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeweza kupoteza mwanangu ingeitwa baba
Labda Bwana Mahela, mimi nikupe pole kwa sababu mimi hili swala nilikuwa silijui. Katika kupita pita nimekutana na ndugu yangu ndo amenifikishia hivyo. Nimesikitika sana, nikasema basi ngoja tuje. Lakini hivi wewe mkubwa, hivi hakuna kitu chochote ambacho labda kinaweza kikawa kimejitokeza mpaka imekuwa katika maana ile swala limekuwa la ghafla hivyo? Kweli mambo kama haya yanawezekana kweli ndugu yangu?
Shaksi. Mimi ninakwambia tumejitahidi sana mimi na mke wangu. Tunakuwa watu wa watu, tunacheka na kila mmoja, tunapambana mpaka leo inadhihirisha hivi kwamba tuko pamoja, ni kwa sababu ya ile hali ambayo tunakuwa tunaionyesha kwenu. Hivyo kitu ambacho mimi ninakuja kukiangalia kwamba mimi ninampa Mwenyezi Mungu tu, ndo muweza wa yote, wenda ndo mipango yake, basi kunipa mimi mtihani ili kunipima kwamba mimi ninaweza nikamtumikia vipi mimi mwanae. Kwa hiyo hali halisi ndio ilivyo.
Na ukiangalia hili swala wewe mwenyewe umelisema kwamba umeridhika na jinsi ilivyo, umemwachia Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Mimi niseme tu nikutakie maisha mema, Mungu atuendelee kukuwekea.
Asante sana.
Mungu akijali jioni na muda mwingine tutakuja kujua hiyo hali ya mgonjwa, kwa sababu kuna sehemu nilikuwa naenda ndugu yangu nilikuwa ndo amenisopishia.
Ndio.
Ngoja mimi niende, naomba tu nikuage, tuko pamoja.
Basi haina shida, mimi nashukuru sana.
Asante bana.
Mr. Shaks,
Bana Mr. Popo, bana pamoja sana. Bana kaka, mimi ndo kama vile sisi tunaenda wote tutabaki.
Ah, sisi ndio tutaenda.
Kama vipi tuenzetu?
Basi ngoja tuwaga na bwana mkubwa hapa hapo. Bwana Mahela.
asante, asante sana, asante sana Mr.
Bwana ndugu yangu, mimi niache niende kama unavyojua nini katika mihangaiko yetu.
Makati. Asante sana. Ndio.
Ila bwana, mimi ninachokuomba, shemegi atakaporudi, naomba nipigie simu ndugu yangu ili nije niweze kumuona shemegi.
Ndio. Ndio. Basi mimi nitakutaarifu.
Haya, kaa kwa amani ndugu yangu.
Haya, haya, asante sana.
Haya.
Mahela, sisi tuko pamoja bwana, tuko pamoja bwana.
Haya, asante. Haya. Asante. Mimi nakuamini na ukarimu wako ndo unanifanya kwamba niendelee kujihisi vizuri. Kwa kweli mimi nakushukuru sana Mr.
Sawa sawa.
Popo.
Kwani kuna nini?
Mimi nataka nitoe kiumbe pamoja na yeye. Hata kwa taarifa nilizozipata mimba tu ndio lotoka, bibi yule yupo.
Ha?
Ehe.
Mimba imetoka?
Mimba imetoka ila yeye yupo.
Kanifanyia nini sasa kaka? Kaka kanifanyia nini? Si watu wangeniambia kama hataki.
Nilikuuliza kabisa huyo mganga wako kakuagiza kuku? Ah, hajaniagiza kuku lakini namwamini. Haya ndo nini sasa? Mzima wa afya. Nakwambia mzima. Tena mume wake ndio yupo kula na mpetipeti.
Wewe hebu ngoja, wewe taarifa hizo umezipata wapi?
Sasa mimi tena nikose hizo taarifa? Asubuhi asubuhi tu nimeshazipata.
Atanitambua kaka. Kaka Popo namtafuta asubuhi. Asante shogangu kuniletea habari hizo.
Ndio hivyo habari ndio hiyo.
Kwani kanifanyia hivyo? Si angesema tu kama hataki.
Nimeshakwambia, nilikuuliza kabisa mganga wako kakuagiza kuku. Kwa sababu kama kuku hujaagizwa shoga yangu hapa hamna shughuli. Mganga gani hajakuagiza hata kuku?
Na hasira na kaka sina mpata wapi?
Ah, tunafanyaje?
Namtafuta yeye mwenyewe kaka nimuulize.
Nishakwambia achana na kaka yako, tutafute mtu mwingine tumalizie na yeye.
Kwa sababu yuko hospitali.
Yupo nyumbani. Hivi hivi tu, yani sasa hivi inabidi tummalize bado wa moto. Ile nini nini ile vile anavyojilizaliza watu wajue labda pressure ile ya ile mimba. Kumbe si ndo tumemaliza mambo. Au unasemaje?
Basi itakuwa vizuri tufanye leo leo sasa.